Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Magazeti. Magazeti. Magazine. Habari. Asubuhi yetu. Karibu kwenye magazeti.
Karibu kwenye magazeti.
Ukiwa na Mihasbilion.
HB
Nikianza na gazeti la Mwananchi linasema mahakama ya vyama yampa ukakasi Nape, na habari nyingine katika ukurasa wa mbele kabisa wa Mwananchi inasema mpinzani Uganda ateswa na ashtakiwa kijeshi zaidi, na familia ya daa ya Susa maiti Muhimbili yalia pamoja na polisi. Kwa ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imejitokeza inasema kuwa Mwanza yazizima mapokezi ya Simba, Mtibwa kimya kimya. Lakini pia habari nyingine inasema kuwa Yanga tumetolewa, lakini kesho tutampiga kiume zaidi. Hayo ndo habari kubwa ambazo zimejitokeza katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Na tukienda katika gazeti la Huru, habari kubwa inasema kuwa wahariri 110 wahoji maswali 15 kuhusu mafao. Ukurasa wa mbele una habari nyingine kubwa inayosema kuwa Dr. Bashiru Barozi Msibeze ushindi wa CCM. Tukija ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru linasema kuwa Simba Mtibwa hapatoshi. Lakini tukiingia ukurasa mwingine huu huu upande wa kulia kuna habari inayosema kuwa Messi huyo, Lukaku agoma. Na kwa undani habari hatuwezi kuisoma, tunasoma vichwa vya habari zaidi. Na kichwa cha habari kingine kinasema maskini Brian. Lakini Chelsea vs Arsenal itakuwa ni balaa zaidi. Hili ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma. Na kupeleka katika gazeti la Nipashe ambalo linasema kuwa polisi wananasa mtandao wa wizi wa bodaboda. Na habari nyingine ambayo imepewa ukurasa huu huu wa mbele inasema kuwa sheria mpya kudhibiti laini ya simu sasa yaja. Nape afunguka kuhusu wabunge kuhama vyama. Hii ni ukurasa wa mbele huu huu gazeti la Nipashe. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe unasema kuwa Simba na Mtibwa mechi ya kibabe. Hiyo ndo habari ambayo imeweza kupewa kabisa nafasi kubwa katika ukurasa wa nyuma. Na kupeleka katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele unasema kivumbi cha shilingi trilioni 1.5 kutimka tena. Habari za IGP Sirro aigizwa Mkenge. Nikuletea ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hili la Mtanzania Daima, habari ambayo imeweza kushika nafasi kubwa inasema Mbelgiji kujibu maswali matatu ya shabiki Simba. Na kuhamisha na kupeleka katika gazeti la Tanzania Daima, habari ambayo imepewa nafasi zaidi inasema mbaroni kwa kupakua milioni 200 hazina. Nape awachapa wanaohama vyama. Habari nyingine inasema Chadema ya anika majembe yake hadharani, na upande wa nyuma wa gazeti hili unasema kuwa Mwanza yazizima, Simba yatua kibabe, Mtibwa Sugar yajitahadharishe zaidi. Hiyo ni upande wa michezo. Na Uganda yafufua matumaini CECAFA U2017, yani U17. Tunakufa na mtu kesho. Yes, hii ni jinsi ambavyo wameweza kujitamba timu ambayo imeweza kuandikwa hapa. Lakini nikupeleka katika gazeti la Risasi linasema kwamba Wastara akata tamaa mkataba wake na Wachina. Walianza kama utani lakini hatimaye kitu ndoa. Mashehe wavuana nguo, ni mwanamke atajwa so la tinga kwa mashehe ama kwa shehe mkuu. Na upande wa nyuma gazeti la Risasi unasema kuwa Uwoya awaka kumposti Dogo Janja baada ya kudaiwa kumuua kwa risasi, ndugu wasusia maiti polisi. Na milioni 9 zatajwa, Lugola aombwa kuingilia Kati na kupeleka katika gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema kuwa Kagere Okwi wawawasha moto mkali, Mbelgiji kicheko liuzio RP ya kiapo. Ni gazeti la Mwana Sport. Habari nyingine katika hili gazeti ukurasa wa mbele inasema Zahera aanika silaha zake, na nikupeleka ukurasa wa nyuma, auzwe tu. Huyu ni Paul Inke Mbrazili ambaye wanamponda Pogba. Na Bashiri pia na Ushinde ni moja kati ya tangazo ambazo ziliweza kuwekwa, lakini kuna tetesi na kesi la siri ambaye atatakiwa kuungana na timu nyingine. Hiyo ni ukurasa wa nyuma. Na kusomea gazeti la Bingwa ambalo ukurasa wa mbele umeandikwa katibu mpya Yanga ashtuka, jeuri ya Mbelgiji Simba ndo hii hapa, Man U yaikomalia Baka kwa Pogba. Of course ukurasa wa nyuma unasema kuwa hapatoshi, ambao wameweza kuandika mambo mengi kidogo, lakini yote ni katika maandishi madogo ambayo yanakuwa magumu kuyasoma kwa ajili yako wewe mwana HAS Billion. Hayo ni magazeti ambayo HB HAS Billion imebahatika kuyapata muda na wakati kama wa leo, na kuahidi iwapo kama utatamani kuona tunaendelea, basi komenti yako tupe hapo chini ili kila siku ikiwezekana tuwe tunaleta hewani kwa ajili yako. Asante na nikutakie asubuhi njema, siku ya Jumamosi na weekend njema kwa ajili yako wewe. Magazeti. Magazeti. Magazine. Habari.
Habari asubuhi.
Hey, asubuhi yetu. Karibu kwenye magazeti.
Karibu kwenye magazeti.
Ukiwa na mihasbirio.
Kiona
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.